Na hukumu. Read in English.
Chapter 20, verse 23. Whoever keeps his mouth and his tongue keeps himself out of trouble.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maadili,
The ethics,
maadili yanajikita
it keeps on On righteousness.
kwenye haki. Mwambie mwenzako uwe mwenye haki,
Should be righteous.
uwe mwenye haki ili Mungu akutetee.
Should be righteousness. So God fights for you.
Haijalishi unapita wakati gani, uwe mkweli, Ndio yako iwe ni ndio, na hapana yako iwe ni hapana.
It doesn't matter you're going through anything, should be light. The only way should be true. If it's no, should be no.
Kanisa la Kristo, hebu turudi kwenye maadili, kwenye maadili, kwa sababu Mungu wetu ni mwadilifu, ni mwadilifu sana, sio kidogo.
Church of Christ, we should go back to the ethics, you know, ethics, because our God is very holy, very prophet, very prophet, Not a reason.
Sifa ya Mungu ni mwadilifu, ni mwadilifu, Amekuokoa na wewe anahitaji uwe mwadilifu.
It's only good character. The character of God is very correct. I saved you, saved you. He needs to be honest.
Leo tuna watu wa Mungu wengi, ukienda maofisini humo, uaminifu hamna, wamepoteza uaminifu, sio wa kweli, sio wa kweli, hawatendi haki.
Today, we have people who you go to the office, they have problems. They have lost their way. They're not right. They're not right people. They never do good things.
Kanisa la Mungu, ndoa nyingi leo zinaharibika kwa kukosa ukweli.
The Church of God, a lot of marriage have been destroyed to lose honor.
Naongelea maadili, tuwe makini, unisikilize ulioko hapa ndani.
I talk about ethics. We should be keen. Listen to me. You are here.
Swala maadili ni swala muhimu, swala muhimu ukilielewa.
The only the it's very special. It's very special. You should understand.
Ndoa nyingi zinavunjika vile tu maadili yameharibika, maadili yameharibika.
Out of marriage have been conquered, have been conquered. They have ethics is destroyed. The moral ethics is destroyed.
Mama, kaa kwa nafasi yako.
My mother, stay in your position.
Baba, kaa nafasi yako.
My father, stay.
Kila mmoja akae kwa nafasi yako.
Everyone, you stay in your position.
Sema tena amen. Kila mmoja akae, kila mmoja akae kwa nafasi yake.
Everyone, everyone should sit under his position.
Usipoteze nafasi.
Don't lose your position.
Adamu alipoteza nafasi, alipoteza nafasi, Shetani anachukua nafasi.
Adam, he lost his position. Lost his position. The devil, he took the place.
Mungu alimwambia usimwache mke wako hatua hata moja.
God told him, don't leave your wife, understand, and one step.
Adamu akamwacha, alipomwacha Shetani akachukua nafasi.
The Adam, he left her. He left her. The devil took a step.
Maadili yalipoteza mwelekeo, maadili yalipoteza mwelekeo.
The ethics. Don't have the ethics I lost the way.
Nisikilize, unapoonywa onyeka, unapoonywa onyeka.
Listen to me. When you you should be good. Someone telling you, be listen.
Ndiko nasema aonywe mara nyingi, akishupaza shingo yake atavunjika vipande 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 vipande.
Because one who if you see the neck, his neck will be broken into pieces, into pieces.
Na kuomba mwana wa Mungu uliyepata neno asubuhi ya leo, mchana wa leo, mchana wa leo, Mungu walikuwepo juzi.
I pray, people of God, you have been having this morning, this afternoon, this afternoon, God will be there. Yesterday, I told you, very serious on the way when he put himself.
Niliwaambia yuko serious kwenye kanuni, kwenye sheria ambazo amejiwekea. Mungu sifa yake ni wa huruma, sifa yake ni upendo, sifa yake ni mwenye haki.
God, his only character is very his character, he love his character is very righteousness.
Ameweka malaika wanaolinda sheria zake.
He put in the angel that protects the laws.
Kwa hiyo ukiumba nje ya sheria
If you're shaken out of the laws,
utapigwa,
you'll be beaten,
utapigwa.
you'll be fought.
Mng'ang'anie Mungu licha ya majaribu unayoyapitia, kaza kumpenda Yesu.
Go with God. If those through temptation you're passing through, keep on loving God.
Unapojifunza maadili, kuna watu kwenye Biblia walikaa na Mungu kwenye maadili, wakawa marafiki wa Mungu.
When you learn about the ethics, who are people of the Bible that have been going with God with that ethic, that have good faith of God.
Mmojawapo ni Yusufu.
Mmoja one was Joseph.
Yusufu ni kijana pekee aliyetunza maadili ya kiroho.
Joseph is only life was keep the law was spiritual.
Alikataa kutenda dhambi, alikataa kutenda dhambi.
He did deny to do the sin. He denied to do a sin.
Yusufu akampenda Mungu.
Joseph, he loved God.
Yusufu akampenda Mungu.
Joseph loved God.
Alijaribiwa, alipitia
What go